Nzuri inafanyika hapa, na uzuri wa kazi huwa una sura nyingi. Wengine pengine wanasimamia miradi kwa ukamilifu, fedha zikiletwa, lakini hapa nikisema hivyo ni kwa upana kwamba fedha zikija mnasimamia vizuri, lakini pia mnasimamia vizuri mapato ya ndani na mnahakikisha hayo mapato ya ndani yanaenda kuanzisha miradi mipya ili kuhakikisha changamoto za maji hapa Mbeya mjini na maeneo mengine ya mkoa huu mnayoyasimamia na sasa na mkoa wa Njombe. Tunashukuru kwamba mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ninawashukuru sana sana kwa kweli kwa kazi nzuri hiyo ya kusimamia mapato vizuri mpaka tunaweza kupata na miradi mingine. Miradi mingine nyinyi mkishaanza, tunaomba fedha huko zinakuja kwa ajili ya kumaliziwa. Na nyinyi mnafahamu kazi ikishaanza ni rahisi kwamba tusogezeni hatua. Kwa hiyo mnafanya kazi nzuri sana na ninawapongeza sana sana sana. Sasa pamoja na pongezi, niwashukuru mimi kama mwakilishi sasa wa wananchi wa Mbeya mjini, na kwa namna mlivyoeleza hapa basi wa mkoa mzima, ninawashukuru sana kwa kazi hiyo na namna mnavyojitoa. Na kwa kweli sala ile ambayo na mimi leo nimesali hapa na sikujua kama na mimi natakiwa kusali, kwa sababu inaonekana inahusika na watumishi na kwa kweli inawaelekeza namna ya kufanya. Kwa yale mnayoyafanya tunayoyaona huko, huduma mnazozitoa kwa wananchi, tunaona kwa kweli mnaitendea haki sala hii. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa kweli sana. Sasa mimi kama mbunge huwa nasikia mambo mengi. Maeneo mengine wanapongeza, kama Igodima ukienda ni pongezi mwanzo mwisho. Lakini kuna maeneo ukienda watasema huku mamlaka ya maji, huku mamlaka ya maji. Lakini nimefurahi leo kusikia hapa taarifa nzuri kwamba pamoja na hizo changamoto ambazo nilikuwa nimezibeba, nasema leo naenda kule nitawaambia mwenyewe lakini hapa sasa baada ya kutajwa ile miradi ambayo inaenda kushughulika na hizo changamoto, kwa kweli sitazizungumza. Labda kwa mfano tu mradi huu wa Halinji uliotajwa hapa ambao unaenda kutatua changamoto ya maji kwenye mitaa yetu ya Nsalaga na kwenye mitaa yetu ya kata ya Itezi. Ilikuwa nije na hiyo hoja, lakini hoja yangu imeishia njiani kwa sababu tayari mradi umetajwa hapa wa Halinji ambao utaenda kumaliza changamoto hiyo. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji, ninakushukuru sana na mamlaka nzima kwa kweli, watumishi wote kwa ubunifu huu wa miradi mbalimbali ambayo inakuja kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji wakati tukiusubiri mradi mkubwa wa Kiwira. Sasa watumishi wa mamlaka, board, mngeweza kusema unajua ule mradi umeshaanza na utakamilika ndani ya miaka miwili. Kwa hivyo tusubiri tu wananchi, msubiri tu mradi unakamilika. Lakini pamoja na kwamba mradi huo umeshaanza utekelezaji, kwa sababu tunajua utakuja mpaka mwakani, bado mnaendelea na juhudi mbalimbali ya kubuni vyanzo vipya vya maji ili tuweze kupata maji kwa 95% wakati tukisubiri ule mradi ambao ninaamini kwa hapa Mbeya mjini tutakuwa tumepata 100% baada ya utekelezaji. Kwa hivyo ninawashukuru sana kwa kuendelea kuwajali wananchi kwa kadri ya sala ile ambayo mmesali hapa. Lakini katika kusikiliza sala hii kwa kweli nimeona hapa mnakataa kazi za shetani, na hapa nimesoma, mimi nimeamua kusoma neno rushwa kwa sababu nilivyoona hapa, Mwenyezi Mungu tuepushe na ulaghai wa shetani anayezunguka kila mara kupofusha macho ya roho ya kutumikia binadamu wenzetu kwa kutuhadaa na kutuonjesha faraja zisizo za kweli. Mimi nawashukuru sana kwa sababu katika mambo ambayo sijayasikia kwa upande wa wananchi ni hoja ya kwamba mtu anahitaji rushwa ili aweze kupewa huduma. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwamba mnaitendea haki hii sala. Na kama ningesikia ningesema. Mimi huwa najitahidi. Kwa kweli nasema neno najitahidi kwa sababu mimi sio malaika, sio Mungu, lakini najitahidi kutokusema uongo. Najitahidi kutokusema uongo. Kwa hivyo ninawapongeza sana. Sasa pamoja na haya niliyozungumza, Niwapongeze tena kwa sasa hatua mbalimbali ambazo mmezichukua katika kipindi kifupi, na amesema vizuri wakati akieleza mkurugenzi wetu mtendaji hapa kwa kifupi, ameeleza namna ambavyo tumepiga hatua. Sasa tumepiga hatua katika kipindi ambacho Dr. Samia Suluhu Hassan yuko madarakani. Wakati huo watu wengine huwa nasema huko kwenye mikutano ya hadhara, tukisema hivi watu wengine huwa hawatuelewi, lakini mtu aliyefanya kazi Lazima apongezwe jamani. Hata kama wengine walianza kwa kufanya kazi wakafika hatua fulani, na wao tuliwapongeza kwa hatua walizofika, na yeye tunampongeza kwa hatua alizopiga, na kama amepiga kubwa zaidi, kwani kuna shida gani kusema mtu amepiga hatua kubwa zaidi? Hata mimi kama mbunge huwa nafurahi watu wakiniambia barabara ya njia 4 imeanza kujengwa kipindi changu. Kwani ilianza kipindi gani? Sasa utaachaje kunitaja wakati imeanza kujengwa kipindi changu? Lazima unitaje tu. Hata mradi wa Kiwira huu tunaozungumza wa kwa maana ya awamu ya kwanza bilioni 117 umeanza kipindi changu. Sasa utaacha kunitaja? Si lazima unitaje. Sasa kama alikuwepo huko nyuma aliyekuwa anasema tuna changamoto ya maji, tuna changamoto ya maji. Sawa, wao walisema changamoto, sisi tumeleta suluhu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio jamani, ndio utaratibu unavyokwenda sasa. Kutoka kuzalisha maji lita milioni 38 kufikia lita milioni 68.5. Jamani, ni hatua kubwa na wote tunajua hesabu. Maana yake ndani ya miaka mitatu zimeongezeka lita zaidi ya milioni 30. Sasa hapo kweli tukisema tunampongeza Mheshimiwa Rais, sasa wewe hutaki namna gani wakati ndani ya kipindi chake cha miaka mitatu tumeweza kufanya hivyo, wakati miaka 22 ilikuwa na hizo lita milioni 38. Sasa hutaki namna gani? Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwamba katika kipindi chake hiki cha muda mfupi ameweza kufanya kazi kubwa sana ya kuendeleza pale ambapo waliishia wenzake, na kwa kweli amepiga hatua ndefu sana, na sisi wana Mbeya.
Shukuru, lakini pia kukueleza yale ambayo tunaendelea kuyafanya kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira katika sekta ya maji, hususan katika jimbo lako la Mbeya mjini. Lakini la pili ni kukutia moyo. Kazi unazozifanya ni kazi za jamii, wakati mwingine unakatishwa tamaa hapa na pale. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa tukukaribishe ili tukutie moyo na tuendelee kukuombea uweze kuendelea kufanikisha majukumu yako. Lakini la tatu ni kukupatia fursa ya kujionea mbashara mambo ambayo tunayafanya huko kupitia miradi yetu ambayo wewe mwenyewe umeshiriki kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba miradi hiyo inatekelezwa. Kwa hiyo leo tutapata fursa ya kutembea mradi wa maji wa Itagano ambao ulishiriki kwa kiwango kikubwa kuutafutia fedha, lakini pia tutapata fursa ya kutembea mradi mwingine wa chanzo cha maji cha mto Kiwira, mradi wetu wa kimkakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka mitatu iliyopita uwezo wetu wa kuzalisha maji ilikuwa ni lita milioni 38 kwa siku dhidi ya mahitaji ya wananchi yaliyokuwa yanafikia takriban lita milioni 80 kwa siku. Lakini huduma hii ilikuwa inapatikana kwa wananchi kwa wastani wa 80%. Na uwezo wetu wa kutoa huduma miaka mitatu iliyopita ilikuwa ni wastani wa saa 14 kwa siku. Lakini hadi kufikia Juni tarehe 30, 2024, utoaji wa huduma yetu umepanda na tumeweza kuwa na uwezo wa kuzalisha lita milioni 68.5 kwa siku. Kwa hiyo ukilinganisha na miaka mitatu iliyopita, tumeweza kuongeza uwezo wetu wa kuzalisha maji kwa takriban mara mbili ndani ya miaka mitatu peke yake. Na tukumbuke huo uwezo wetu wa miaka mitatu iliyopita wa kuzalisha lita milioni 38 tulikuwa tumeujenga ndani ya miaka 22 tangu mamlaka hii ianzishwe mwaka 1998. Miaka 22 tulikuwa tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 38. Lakini ndani ya miaka mitatu ambayo ndio kipindi chako cha uongozi pia katika jimbo letu la Mbeya, tumeweza kupandisha uwezo wetu wa kuzalisha maji tukafikia lita milioni 68.5. Hongera sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini kwa sasa hivi pia tuna uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi kwa wastani wa 90%. Tunajua tunatakiwa kwenda 95% kulingana na malengo na mipango ya nchi, lakini pia kulingana na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tumepiga kazi kubwa na sasa hivi tuko 90%. Lakini huduma inapatikana kwa wastani wa saa 19 kutoka zile saa 14 za awali. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo yamewezekana kutokana na uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali ya awamu ya sita Lakini pia na jitihada unazozifanya za kuweza kuboresha huduma za jamii kwa wananchi hususan katika jimbo lako. Kupitia uwekezaji huu wa takriban shilingi bilioni 16 tumeweza kutekeleza miradi ipatayo 7 ambayo imeweza kuleta mageuzi makubwa katika tasnia ya utoaji wa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika jiji letu la Mbeya. Itakumbukwa kwamba ndani ya miaka mitatu tumetekeleza mradi wa maji wa Shongo kwa gharama ya shilingi bilioni 3.35 unaozalisha lita milioni 8 kwa siku na unahudumia watu 110,000 wa maeneo ya mji wa Mbalizi. Lakini tumetekeleza mradi wa maji wa Ilunga wa bilioni 4.8 unaohudumia wakazi 65,000 wa Iwambi. Itakumbuka Iwambi Maziwa, lakini na Sitila ilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa ya maji. Lakini kupitia mradi huu wa Ilunga tumeweza kutatua changamoto hiyo kwa zaidi ya 90%. Lakini pia mradi huu umeweza kuwafikia wananchi wa Itende ambao kwa awali walikuwa wanapata huduma ya maji, lakini maji yao yalikuwa sio safi na salama, lakini sasa hivi wanapata maji safi na salama. Lakini tumetekeleza mradi wa Mwashali milioni 400 na unahudumia wananchi wa Isese ya Juu na Blokodi Ilomba. Lakini pia umefikia wananchi wa Ikoroti na Ilindi. Tumetekeleza mradi wa maji wa Itangano ambao huu unagharimu shilingi bilioni 5.2 na unaenda kuwahudumia wananchi wapatao 42,000 wa Mwansekwa, Iganzo na Ilemi na kutatua changamoto kubwa ya maji hususan katika eneo la Igodima ambalo nafikiri ulikuwa unaifahamu, ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini kupitia mradi huu changamoto hii tunaenda kuimaliza. Tumetekeleza mradi wa Ntangano kwa milioni 750 unaozalisha lita milioni 1 kwa siku ukihudumia watu 15,000 wa maeneo ya Mwahara, Ikanga, Inoro, Itanji lakini na Mponja. Tumetekeleza mradi wa maji wa Nzove Isese. Itakumbukwa eneo la Isese na yenyewe ilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, lakini tumewekeza zaidi ya milioni 950 na kuzalisha lita milioni 4 kwa siku na tunahudumia watu wapatao 30,500 wa maeneo ya Itua, Isese na Itezi. Lakini pia tumetekeleza mradi wa maji wa Nzove Iyela kupitia programu ya Uviko 19 ambao umezalisha lita milioni 4 kwa siku, lakini unahudumia watu wapatao 65,000 wa maeneo ya Iyela, Swaya, New Forest pamoja na Soweto. Mheshimiwa mgeni rasmi, miradi hiyo ndio imeweza kuleta mageuzi makubwa hayo tunayoyaongea na mafanikio makubwa katika utoaji wa huduma ya maji katika jiji letu la Mbeya.